Leo tunasoma kisa kinaitwa Antakia. Kisatu ashabil qarya. Na munasaba wa kisa hichi ni sawasawa na hizo aya zilizopita zinazoonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapata tabu katika kuwalingania watu waliomzunguka katika jamii yake, ilhali yeye yuko peke yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamliwaza kwa kisa hiki kwamba hilo jambo sio yeye tu, kuna wengi waliokwisha kutokea. Sawa sawa, eh? Wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh jaaha almursalun idh arsalna ilayhim ithnayn fakadhabuhuma fa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaykum mursalun. Qalu ma antum illa basharun mithluna wama anzala ar-rahmanu min shay' in antum illa takdhibun. Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun wama alayna illa al-balaghul mubin. Qalu inna tatayyarna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum wa layamassannakum minna adhabun alim. Qalu ta'irukum ma'akum a in dhukirtum bal antum qaumun musrifun. Wajaa min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran muhtadun. Wama liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. A'attakhidhu min dunihi aliha in yuridni ar-rahmanu bidurrin la tughni 'anni shafa'atuhum shay'an wa la yunqadhun. Inni idhan lafi dhalalin mubin. Inni amantu bi rabbikum fasma'un. Qila udkhulil jannah. Qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Mungu ambariki na amsamehe mzee wetu Ustadh Alhadi Umar. Ilikuwa ukisoma Qur'ani kinyume na hivi unamuua. Ilikuwa raha yake yeye ni Qur'ani. Baba yangu yule tulomzika juzi, ilikuwa hata ukitaka kumtoa ndani kalala usingizi fofofo, weka karibu na mlango wake au dirisha lake, soma Qur'ani, ataamka, atatoka nje. Maisha yake alikuwa ni hayo. Ni rajulu, ni mtu wa Qur'ani kweli. Sawa? Hata anaumwa tila lila, kalala anaumwa, ukitaka aje apone, msomee Qur'ani. Yule bwana alikuwa hivyo. Siku ile ambayo alikufa, mchana kutwa alikuwa ndani, watu wamesoma Qur'ani mpaka zimemalizika zote, hajatoka. Akatoka magharibi, akaambia nilikuwa nakusikieni kila kitu, lakini leo kichwa changu kilikuwa na mazungumzo mengi sana. Kichwa changu kilikuwa kina inshallah tutasoma usiku. Na kweli baada ya kufuturu Akaswali isha uliofika wakati wake, hakulala tena. Wamesoma Qur'ani mpaka saa 8 usiku, mpaka akawaambia hii ni Ramadhani sasa, kila mmoja aende chumbani kwake akamuombe Mungu kivyake, na mimi nakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu kivyangu. Alivyoingia ndani, kama alilala hatujui tena ndani ilikuwaje, lakini inshallah nitamuuliza bi mkubwa mamangu alikuwa naye kule ilikuwa vipi siku ile. Lakini kaamka alfajiri kaswali. Baada ya swala alfajiri katika uradi Mwenyezi Mungu amemkitari. Sawa sawa. Sasa ilikuwa usomaji huu, usiposoma hivi mnagombana. Unasoma tu wadrib lahum, umeona hiyo be wadrib, lazima wadribe hiyo be isikike, wadribe, alafu hiyo re lazima iwe ndogo murakkab, wadrib lahum, wadrib lahum mathalan ashabal qur. Nasikia hiyo kafu, kuna ashabal qarya na ashabal qarya, mmeziona tofauti eh? Kuna ashabal qarya na ashabal qarya, qa na qa, vitu viwili tofauti, qa na qa, na ashabal qarya na ashabal qar. Mnasikia hilo re hilo, tarqiq murakkab qar, sawa. Idh jaa, wewe ukisema ukivuta hapo mwenyewe anakuhesabia idh jaa al-mursalun. Ukipunguza tu hiyo ukasema idh jaa al, anakuambia we Qurani ya mjomba wako hiyo. Alhadi Omari, Mungu amrehemu, inshallah. Ametuachia ufalme mkubwa eh? Mwenyezi Mungu hapa anahadithia kisa kilichotokea katika mji unaitwa Antakia. Mji unaitwa Antakia, inasemekana katika riwaya ya Abdallah ibn Abbas, ambapo Nabii Allahi Isa alayhi salam aliwatuma watu wawili kwenda katika mji huo uliokuwa umesheheni masanamu ya kuabudiwa, na watu wa mji huo walikuwa wanaabudu sana masanamu. Isa alayhi salam katika wakati wake akawatuma watu hao. Watu wangapi? Walipofika kule, walipoanza dawa yao walipingwa sana. Isa akamuongeza watatu, akamuongeza waliendelea kupingwa na matatizo waliyopata. Katika kipindi kama hicho akatokea mtu mwingine, huyo hakutumwa na Isa, kaja katika wakati ule akawataka jamaa zake, nyie wasikilizeni hawa, hawa ni watume wa Mungu hawa kutoka kwa Nabii Allahi Isa alayhi kweli kweli, sawa sawa jamani. Naye wakampinga, wakamchinja, wakamchinja, wakamuua. Ndio kisa tunachokisoma hapa leo, sawa. Huo ndio ufupi wa hichi kisa cha leo. Haya, tunafuatilia sasa. Wadrib lahum mathalan, wapigie hao watu wako ewe Muhammad mfano, ashab alqarya, mfano wa watu wa kijiji kinachoitwa Antakia. Idh jaaha almursalun, pale walipokijia kijiji hicho mitume. Idh arsalna ilaihim ithnaini, pale tulipowatumia wao mitume wawili. Fakadhabuhuma, wakawapinga na kuwakadhibisha. Faazzazna bithalithin, na tukawatilia nguvu kwa kumtuma watatu. Sawa. Fakalu, wakasema wale watu wa kijiji, wale mitume mitatu, inna ilaikum mursalun, hakika sisi kwenu nyie ni wenye kutumwa. Qalu, wakasema wale watu wa Antakia, ma antum, hamkuwa nyie, illa basharun mithluna, isipokuwa ni binadamu mfano wetu. Wama anzala arrahmanu min shay'in, na mtu Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma hajateremsha chochote. In antum illa takdhibun, Hamkuwa nyinyi isipokuwa mnaongopa tu, hamna utume kitu. Qalu, wakasema wale mitume watatu, rabbuna ya'lamu, hakika Mola wetu mlezi anajua, inna ilaikum la mursalun, hakika sisi kwenu nyinyi wallahi ni wenye kutumwa. Wama alaina, na hakuna chochote juu yetu sisi tutakachokipata au tunachokitaka, illa albalaghul mubin, isipokuwa kuwafikishia ufikisho uliokuwa wazi kabisa. Sawa. Qalu, wakasema wale watu wa Antakia, inna tatayarna, hakika sisi Kiswahili kizuri hapa nini? Hakika sisi tumekorofishika. Manake tumepata ukorofi, mmetukorofisha nyinyi, ndio inna, ndio tatayarna bikum, hakika sisi tumekorofika kwa ajili yenu, yani tumepata ukorofi kwa kuja nyinyi, mmetukorofisha. Hii kutuambia habari ya Mungu, hichi tufanye, hichi tufanye, mnatukorofisha. Sawa. La illam tantahu, msipokoma kutuambia habari hizo za kwamba tuache kuabudu masanamu, la narjumannakum, tutakupigeni mawe mpaka mfe. Wala yamassannakum minna, hiyo wanasema au itakupateni nyie kutoka kwetu adhabun alimun, adhabu yenye kutia uchungu. Qalu, wale mitume watatu wakasema kuwaambia watu wa Antakia, tairukum ma'akum, ukorofi wenu mnao nyie wenyewe kwa kukataa haya tunaoyasema. Sawa. A in dhukirtum, kwa kukumbushwa tu kwamba yuko Mungu wa kuabudiwa, mmekataa, basi ukorofi ni wenu nyie wenyewe. Mkikumbuka utakuwa hamna ukorofi. Bal antum qaumun musrifun, bali nyinyi ni watu wenye kufanya israfu. Katika hali hiyo, wajaa min aqsal madina, akaja kutoka upande wa mbali wa mji, rajulun yasaa, mtu mwingine hali ya kuharakisha kuwawai wale. Qala, akawaita, ya qaumi, enyi jamaa zangu nyie wa mji wa Antakia, mimi ni mwenzenu na kuombeni, ittabi'ul mursalina, wafuateni hawa mitume ya Mungu hawa. Ittabi'u, wafuateni, man, wale ambao la yasalukum ajran, hawakuombeni nyie malipo kwa kuwafundisheni, wa hum muhtadun, ilhali wao ni wenye kuongoka. Wafateni hao wameongoka na wanakuambieni kazi hizi, hawataki nini? Malipo. Akasema wale wakamwambia, kwani wewe ushawafuata? Kwani wewe ushawa? Akawajibu, wamali ala a'budu alladhi fatarani, na nina nini mimi nisimuabudu yule ambaye ameniumba, wa ilaihi turjaun, na kwake mtarudishwa. Maana yake nishawafuata tangu zamani. Attakhidhu min dunihi aliha, hivi mnataka mimi nimfanye kinyume cha Mwenyezi Mungu waungu wengine wa mawe kama hao mnaoabudu nyie? In yuridni rahmanu bidhurrin, hivi akinitaka mimi Mungu wa rehema kunidhuru, la tughni anni shafaatuhum shay'a, haitonifaisha mimi kuombea kwao chochote kwa Mwenyezi Mungu, wala yunkidhun, wala hawatoniokoa na adhabu ya Mungu. Inni, hakika mimi, idhan, wakati huo, la fi dhalalin mubin, nitakuwa ni katika upotevu mkubwa kabisa. Inni, mimi, amantu birabbikum, nishamuamini Mola wenu, fasmauni, nisikilizeni jamani, na nyinyi mumuamini. Alipofika hapa wakamvamia, wakampiga, wakamuua, sawa sawa, akazikwa. Alivyoingia katika kaburi tu, qila dukhulul janna, akaambiwa ingia peponi. Ingia qala, kule kule peponi kule akasema, ya laita qaumi ya'lamuna, lau jamaa zangu wangejua, bima ghafara li rabbi, kwa yale alionisamehe mimi Mungu, wajaalania minal mukramin, na akanifanya katika wenye kuheshimika. Laiti wangejua wangefuata nilokuwa nayosema.
Wama alaina illa albalaghul mubin. Inshallah kesho tutaelezea kidogo, kuna baadhi ya pointi kama tutaziona hapo ili kueleza kisa hichi. Kiufupi hichi kisa kinaishia hapo cha watu wa wapi? Wa Antakia. Antakia. Wamekuja mitume wawili wametumwa na Nabii Allah Isa alayhi salam, kisha akaongozwa wangapi? Watatu. Sawa sawa, eh? Sawa. Kesho inshallah tutaelezea majina ya hao waliotumwa kwa kiasi na mfano, lakini kama kuna pointi 1, 2, 3, 4, 5 na aya, Mungu awabariki. Tumeelewana vizuri inshallah khair. Tutaishia hapo leo, eh?